Royal Win Plus
Ushindi huu nimefurahi pamoja na ndugu zangu, na wao nawaambia waendelee kucheza.
ni kupitia pmbet.co.tz. Zama sasa hivi ndani michezo ya kasino kama yote, mshindi mwingine ukawa ni wewe, na sisi tutakuwa tuna furaha kabisa kukuletea ndinga yako.
Na kitu ambacho alikuwa anakizungumza hata baba yangu mara zote alikuwa ananiambia, unamuona huyu msanii, yani angalia anavyovaa, anavaa vizuri, havai sijui nini, umeona? Yani unajua si kwenye familia yetu angalau yani ya kidini dini. Kwa hata mimi wakati mwingine nikivaa hivi vipuli, mimi sijatoboa, lakini navaa tu vipuli. Yani wakati mwingine nikikaa na madha au dingi muda ule, yani kwa yani najistukia, umeelewa? Lakini kuna kipindi ikaja wakawa wamezoea, kwa hiyo walikuwa mara zote walikuwa wananinyosha, umeona huyu msanii Alikiba. Hata mzee wangu, yani mimi hamna kitu nalalamika kama mzee wangu kufariki alafu hajaona kazi yangu na mimi na Alikiba. Yani da mwanangu.
E bana, hii ni time nyingine tena ya exclusive interview. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwenu wote ambao umekwisha kusubscribe YouTube channel PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe, nafasi bado unayo, unaweza ukasubscribe ili uwe kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa sogezea karibu. Leo bana, nilipata nafasi ya kutembelewa na mmoja wa wasanii wazuri sana muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni my big brother Foby, na kama ambavyo nafahamu sasa hivi anafanya vizuri, ngoma yake inafanya vizuri kwenye music digital platform zote za hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ngoma inaitwa TikTok, ndani amemweka mwamba ama msanii wa singeli, naweza nikasema hivyo, Meja Kunta. Kuna mengi sana endelea kuhusiana na muziki, lakini pia kuna moja kitu niliona alizungumzia ama aliwakumbusha BASATA kuhusiana na depression. Baadhi ya wasanii hapa katikati tumeona akizungumzia swala hilo wakikiri kuwa wana depression, lakini pia nikamuona music director nani Hanscana akasema bwana, wasanii hawana depression, ni madeni ni yamewazidi, na kama ambavyo unajua maisha ya wasanii bwana, maisha fulani hivi ghali na nini. So leo niko na Foby hapa, tuzungumza mengi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, lakini pia na yale ambayo yanaendelea kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Kama ambavyo unaweza kumtazama mwamba amepoa, upoaji umezingatiwa, au sio my brother? Mambo vipi?
Kama kaa Mungu mwema.
Kama wao wanatembea na mabodyguard, wao wanatembea na manager. Ma manager ni my brother.
Pale kuna mwanasheria na designer wangu ambaye ananidesignia vitu mbalimbali. Yeah.
Unakubaliana na Hanscana kuwa moja ya sababu kubwa ambayo inapelekea wasanii kupata na depression ni sababu ya kufeki maisha?
Sijajua, lakini inaweza pia kuwa sababu. Yeah, inaweza kuwa sababu pia kwamba ishini tu kama Foby bana. Mnyamwezi, yani mi huwezi kunijua hata nikikwambia je, unaniona mi sina pesa ama nina pesa, huwezi kujua kwa sababu mimi I'm just living my life, naishi maisha fulani ambayo kwanza na uhuru nayo sana. Naweza kwenda sehemu yoyote, naweza kufanya kitu chochote, niko sawa na watu wote. Mi nakula mgawani, nakula hoteli, nakula popote, umenielewa? So ni muhimu sana psychologically kujitengeneza kimtindo huo kuliko kufeki moja kwa moja kwamba mi ni mtu wa hivi kumbe we ni wa vile, umenielewa? Kwa hiyo hiyo kweli inaweza ikawa inasababisha, sio tu kwa wasanii, ndio maana nimekuambia hata kwa wanamitindo na watu mbalimbali. Mtu yoyote anayefeki anaweza akakutwa na depression siku moja.
Chapisho ambalo lichapisha kuhusiana na ukijaribu kuambia BASATA waingilie kile ambacho kimewakuta wasanii wa muziki wa Bongo Flava, ZQT nadhani na huyu msanii mwingine jina limenitoka kidogo. Yes, Nuh Mziwanda. Tunaona Nuh Mziwanda kila siku analilia makolabu kwa my brothers Alikiba, Mala Diamond, na Rayvanny na Marioo na vitu kama hivyo. BASATA waingilie kwa upande gani? Wawasaidia watu kupata hizi kolabo, nini ambacho unadhani wanahitaji BASATA inabidi waingilie wape msaada?
Mimi tweet yangu ilikuwa inataka ama ilikuwa inaomba BASATA wao wanaingilia kati wakiona mtu anaenda tofauti, kwa sababu wale ndo walezi wetu, umenielewa? Kwa mfano swala la Zcute ama Mavokali ama Nuhu Mziwanda kaka yangu, ni masuala ambayo BASATA wanao uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa mfano sisi tunalelewa na BASATA, si ndio? Kama ina maana sisi ni kama mbuzi ambao tunachungwa na BASATA. So mbuzi unapomuona anapotea, ina maana kuna idadi inapungua kwenye zizi lako. Kwa hiyo unatakiwa umtafute mbuzi, umtafute na ujue anapitia changamoto gani. Kwa hiyo nilihisi kwamba BASATA wanao uwezo, kwa sababu kama mtu bro anafikia stage ya kuposti kwenye social media kwamba mimi nataka kitu fulani ama mimi napitia kitu fulani, ina maana ashajaribu sana. Nikupe kitu kidogo, mimi niliwahi kupitia changamoto ngumu sana pale katikati, lakini Ni mara chache sana mtu kumcheki. Yani kwa mfano nikikucheki Niki na shida ya 20,000, napitia kitu hiki, wewe ni ngumu sana kunielewa mimi, umenielewa? Utasema Foby, okay, nitakucheki. Kama mna ukaribu sana unaweza ukasaidiwa, lakini kuna kipindi ile hali inaenda inaenda, hata wewe mwenyewe unachoka, ndio hiyo depression inaanza kuja, umenielewa? Yani wewe unayeomba unachoka. Kwa hiyo depression inaweza ikaja kimtindo huo. Kwa hiyo ukiona mtu ameposti mtandaoni, ina maana kwamba ameshachokwa na wale watu ambao walikuwa na chat nao kwa siri. Umenielewa? Yani ashaona da, sasa hivi sasa nafanyaje? Ukiangalia kile ukicheki namba, yule nilimuomba, yule nilimuomba, huyu nilimuomba, huyu nilimuomba, na watu sasa hivi wanakuwa kama mtu anachoka na wanakupotezea, unaanza kuona watu wanarudi nyuma. Lazima uwe na depression na utaanza kuposti, umenielewa? Kwa hiyo nilihisi kwamba BASATA wanaweza kuwasaidia watu kama wale kwa kuwaita mezani, kwa sababu kama tukitoa nyimbo ya matusi ama ukifanya kitu kibaya ama ukivaa nguo mbaya, BASATA wanaona. Kwa nini wasione kama msanii anapitia changamoto na wamuite wamrekebishe, umeelewa? Kwa sababu ni wanatusimamia kwenye kila kitu, na ndio maana nilitoa wazo kama lile. Yeah.
Kwa stage ambayo amefikia Nuh Mziwanda, wewe kama msanii na kama ambavyo umejaribu kuongelea vizuri sana swala la depression na BASATA kuingilia kati, kwa level ambayo amefikia Nuh Mziwanda, hii unaiwekaje? Kwa sababu ameshawacheki wasanii wote wakubwa kina Diamond na wengineo. Stage ile unaizungumzia, lakini pia kwa hawa wasanii wakina Diamond, Harmonize, Rayvanny, Marioo kumkaushia, wewe kwako unaitafsiri vipi?
Okay, kiukweli kwa stage alofikia si nzuri kwenye image ya watu. Tayari anaanza, watu wataanza sio wataanza. Mimi napitia sana comments mbalimbali za watu kuhusu brother Nuh Mziwanda, si ndio? Kuna comments zingine mbaya, we nawe si nini, nenda kalewe, si kafanye nini. Watu hawataki kufanya vile kwa yule jamaa, hawatakiwi kabisa kufanya vile. Yaani unaona mtu anaposti vile ama anafanya hivi, ni tayari kuna kitu anacho ndani yake. So tunachotakiwa kufanya sisi ni kumsaidia, sio kuanza kumsema, umeelewa? Na kwa upande wa wasanii nafikiri hata kama wao wanaona mtu anaposti posti anafanya nini, si sawa pia kumkaushia mtu kama yule. Tunao uwezo waga, tunaona watu wanaenda kuwasaidia watu wengine tofauti, si ndio? Mtu anasaidia watu na anajirekodi kabisa. Mtu kama Nuh Mziwanda yuko kwenye soko, yupo kwenye sehemu ambayo wewe upo pia. Leo yeye kwake, kesho inakuja kwako wewe. Kwa hiyo kwenye maisha hatujui nini kinaenda kutokea kesho. Mtu kama yule ni kumjibu kwamba tuonane, alafu jua kwanza changamoto zake. Mimi naamini kwa wasanii waliowacheki wasingeshindwa kumchukua Nuh kumpeleka, labda kama wangegundua ana shida fulani, kumchukua kumpeleka hiyo sehemu akahudumiwe, alafu baada ya hapo ndo mtu unamsaidia kolabo. Kwa sababu pia kumsaidia tu kolabo hivi hivi bila kujua anapitia changamoto gani, mimi sioni kama ni kitu kizuri. Haya, unampa kolabo, nani anawekeza kwenye hiyo kolabo? Yaani unampa kolabo papa, haya hiyo hapo kolabo saa ngoma na Diamond, anaipeleka pelekaje? Umeelewa? Kwa hiyo asoviwe vitu kwanza, alafu asaidiwe kwenye collaborations na vitu mbalimbali. Lakini BASATA wanao uwezo wa kumuita msanii yoyote nchini Tanzania wakakaa naye mezani, bana, unaona anachopitia Nuh, unaona anachopitia Mavokali, nyie wote ni wasanii wetu, tunaomba tunakusikiliza bana, tusaidie huyu tumfanyaje? Anaweza akatoa mawazo Diamond ama Harmonize ama nani, bana huyu tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naandika hivyo, lakini kwa hao watu ambao wamechekiwa sidhani kama ilikuwa sahihi kumkaushia hata kama anapitia kile kipindi, kwa sababu kile kipindi hakuna anayejua kesho nini anapitia. Yeah.
Okay, sawa, tukizungumzia tukibaki kwenye muziki wa Bongo Flava, muziki kila siku unazidi kukua na tunaona wasanii sasa hivi wanatoka nje, mfano Diamond anapiga matua yake huko nchini Marekani, Uingereza na vitu kama hivyo. Tunaona watu wanajaa. Kama msanii wa muziki wa Bongo Flava na namna ambavyo Diamond anafanya kazi yake kwenye kupresent muziki wa Bongo Flava, neno lako ni lipi? Lakini pia unaona wapi muziki wa Bongo Flava ndani ya mwaka mmoja ama miwili?
Of course mi nimpongeze Diamondplatnumz, au sio? Nimpongeze kwa vitu ambavyo anavifanya. To be honest, ni vitu vikubwa sana. Zamani tulikuwa hatuwezi kufanya vitu kama vile, umenielewa? Lakini kwenye kuona muziki wa Bongo Flava sijui nauona wapi kiukweli, kwa sababu sisi ni watu wa kuvamia miziki ya watu.
Umeelewa? Sijui ni watu wa kuvamia miziki ya watu. Labda uniambie singeli naiona wapi baada ya miaka mingapi? Kwa sababu ndio saundi yetu. Labda kama tungeamua kung'ang'ania kwenye Bongo Flava, basi ningesema naiona labda baada ya miaka miwili tutakuwa wakubwa sana. Lakini hatuwezi kuinua Bongo Flava through shows peke yake. Umeelewa? Kwa sababu kwenye shows pale kuna changanyika, zinapigwa nyimbo za mapiano ambazo zimehiti, zinapigwa nyimbo sio za nini, za kwaito za nini, umeelewa? Kwa hiyo kuinua Bongo Flava ni inahitaji muda, lakini pia inahitaji sisi wenyewe tuifanye hiyo Bongo Flava, kwa sababu kama Grammy pia wameweka kipengele cha Bongo Flava, afu sisi hatuifanyi tena Bongo Flava, tunafanya miziki ya watu wengine, then hatuwezi kufika kokote. Labda singeli, ukiniambia tutaiona wapi, basi baada tu ya miaka miwili singeli itakuwa noma sana, kama tutaamua kuishikilia ambavyo serikali imeamua na Mheshimiwa Gerson Msigwa, unaona kila siku anasisitiza na vitu kama hivyo. Naamini itaenda mbali sana. Hata Dr. Mapana wanahimiza kwamba huu ndo muziki wetu. Kwa hiyo nafikiri singeli inaweza kutufikisha sehemu.
Sawa, tulikuwa Zanzibar miaka 20 ya Alikiba, eh? Nadhani kama sijakosea sana miaka 20 ilikuwa. Na wewe ni mmoja wa watu ambao walitoka Dar es Salaam kaenda kumsupport King, na hata King ali appreciate uwepo wako wakati upo chini pale, unaangalia namna gani ambavyo ana perform, na kitu kikubwa sana ambacho King alikipenda ni wewe kuja kukaa sehemu ambayo mashabiki wapo. Yaani ulienda ukasema pale pale katikati na ukaa una vibe. Na baada ya pale kiukweli mimi binafsi nilitegemea kuwa maybe kuna ngoma kati ya Alikiba na Foby inakuja njiani, na ndio maana amekuja kumsupport na vitu kama hivyo. Niambie, kuna kazi yote ambayo umeshafanya na Alikiba au ni kitu gani ambacho pia kinakuvutia kutoka kwa King?
Nisiseme uongo, kwanza nashukuru kwa recognition ya King wa muziki, King Kiba. Of course mimi namkubali sana na ni way back, alafu si mimi peke yangu, yani familia yetu, mama yangu mwenyewe, yani muda mwingine ananiombaga namba ya King, umenielewa? Ananiambiaga basi naomba mimi namba ya Alikiba nimpigie, muimbe wote bana, sina nini, umenielewa? Kwa hiyo hata RIP my dad alikuwa anampenda sana Alikiba, na kitu ambacho alikuwa anakizungumza hata baba yangu mara zote alikuwa ananiambia, unamuona huyu msanii, yani angalia anavyovaa, anavaa vizuri, havai sijui nini, umeona? Yani unajua si kwenye familia yetu angalau yani ya kidini dini. Kwa hata mimi wakati mwingine nikivaa hivi vipuli, mimi sijatoboa, lakini navaa tu vipuli. Yani wakati mwingine nikikaa na madha au dingi muda ule, yani kwa yani najistukia, umeelewa? Lakini kuna kipindi ikaja wakawa wamezoea, kwa hiyo walikuwa mara zote walikuwa wananinyosha, umeona huyu msanii Alikiba. Hata mzee wangu, yani mimi hamna kitu nalalamika kama mzee wangu kufariki alafu hajaona kazi yangu na mimi na Alikiba. Yani da mwanangu.
Okay. Ni matamanio yake kuona ukifanya kazi na Alikiba.
Yani ilikuwaga hivyo, yani mzee mara zote alikuwa ananiambia yani ukiimba na King itakuwa noma sana. Kwa hiyo RIP my dad, lakini naamini unajua amefariki, lakini naamini anaona vitu vingi na vinaendelea na atakuja kuona siku moja nimefanya naye tu kazi na nini fresh. Hata kwa hiyo familia yetu, yani si ni watu ambao tunamkubali King, hata mother pia mara zote amekuwa akiniambia. Lakini ile siku Zanzibar, of course mimi niliamua kwenda kweli kwa sababu nisingeweza kukosa miaka 20 ya Alikiba. Nimeenda kwa bahati nzuri nilikutana na watu ambao wapo kwenye timu ya Kiba, walikuwa wananiambia bana, Foby huku hutaki kupita, wewe pita hivi nenda VIP. Nikaambia no, mimi sijaja kama msanii leo, nimekuja kama shabiki, so natakiwa nikashabikie, ni enjoy. Nikienda VIP sito enjoy, sitorusha mikono juu, sitofanya chochote. Kwa hiyo niliamua kwenda kwa mashabiki, though ndio siku ambayo nilipata usumbufu mwingi sana na mashabiki kuliko siku yoyote, kwa sababu watu na walivyogundua tu Foby, nilipata ilikuwa selfie nyingi. Nilifurahi sana, nili experience vitu vingi sana, umeelewa. Na baadaye King alivyoniona aka appreciate kitu nilichokifanya. Kuhusu kazi, kazi zitakuja tu kwa sababu mimi na King tunaongea na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kuna siku tutakuja kufanya kazi. Yeah.
Basi sawa, tumezungumza mengi sana na Foby, naamini kuna mengi sana umeyasikiliza kutoka kwake, na kubwa zaidi ana ngoma yake inaitwa TikTok inafanya vizuri sana. Kuna mtandao mmoja, kuna yes, mtandao nadhani kama sio Audiomack ni Boomplay, Foby amewakalisha pale Afrika kaa namba 1. Nimeona pale Foby afu anafuata kina Marioo, Diamond, Rayvanny na vitu kama hivyo. So ni kitu kubwa sana na nadhani ina maana kubwa sana kwenye muziki wake ambao anaufanya. Foby, lolote la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuambia, una ahadi gani ya kuwapa?
Kwanza mi nawapenda sana mashabiki zangu, wavumilivu sana. Mimi nimekuwa na yani muda mwingine naweka interval kubwa sana ya kuachia kazi, lakini wakati mwingine si makusudi, unajua muda mwingine nakaa kimya si tu makusudi na nini, lakini wao wananivumilia na nikirudi wananipokea vizuri. So mi na respect sana watu waendelee kusupport good music. Natumia Foby Official kila digital platform ambayo mimi nipo, natumia Foby Official, so watu waendelee kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube, lakini pia wanifollow huko kwenye Audiomack, Spotify, Apple Music, kila sehemu. TikTok inakimbiza, au sio? So you better support good music, it's your boy Foby.
Unakesha sana live. Tap tap tap.
TikTok watu wanatakiwa wasanuke kwamba TikTok ndo kuna hela kuliko mtandao wowote sasa hivi.
Okay.
Kuna hela sana, watu wasanuke. Ukiwa na content nzuri unaingiza pesa nyingi. Mimi wakati mwingine nikiamua kuingia live kwa wiki, niingie kila siku nikiwa nawaimbia watu ngoma tofauti, naweza nikaingiza 500,000, 600,000, laki ngapi, 800,000 mpaka milioni. Kwa hiyo TikTok ina hela, na wakati mwingine na watu wananialika kwenye show za kule TikTok, umeelewa? Siku hizi sio lazima uende kwenye show wapi, hapana. Unaalikwa kule TikTok, mtu ana birthday yake anakualika, bana Foby njoo, shingapi? Mnaelewana na kulipa vizuri fresh yani.
Okay.
Yeah, so watu wanatakiwa wastuke, mimi sijai kuwa mchoyo. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru time yako my brother.
Na mimi nashukuru sana ise.